Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikisubiri kwa muda mrefu mno. Ni kuhusiana na EP ya ANJELLA, kwa sababu kama unakumbuka vizuri muda kidogo kama miezi kadhaa iliyopita ANJELLA alishawahi kugusia kwamba aliwahusisha mashabiki zake katika swala zima la kufanya maamuzi kuhusiana na kipi akitoe. Kwanza kabisa aliuliza kwamba je, ni kipi akitoe kati ya EP na album kwa mwaka huu hapa 2021, ambapo mashabiki wengi sana walimpa ushauri kwamba bora atoe EP kwa sababu akitoa albamu kwa mwaka huu inakuwa sio kitu sahihi, wakizingatia kwamba wasanii wakubwa wote walikuwa wana mpango wa kuachia albamu yao. Sasa yeye pia akiachia album, of course obviously haitofanya vizuri. Haitofanya vizuri ukizingatia kwamba yeye bado ni msanii ambaye anakuja, yani ni msanii chipukizi, yani hana muda mrefu kwenye game, na ukiangalia huku wasanii wenzie wakubwa wakina Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond wote waliahidi katika wakati wa kipindi hicho, wote waliahidi kwamba wataachia album zao, na kweli ikabidi ANJELLA achukue ushauri wa mashabiki zake, akawa ametulia, na kweli bwana, tukashangaa ghafla tu Alikiba akaachia albamu yake, pia vile vile Harmonize naye pia ameachia albamu yake hivi karibuni tu, na sasa hivi kuna albamu moja ndio watu wanaisubiri ya Diamond Platnumz ambaye naye pia aliahidi kwamba mwaka huu ataachia albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Swahili Nation. Sasa kutokana na yote hayo ANJELLA akawa yuko kimya kwa sababu kitu ambacho alikuwa amepanga ni kuachia project ya hiyo EP ambayo alishauriwa na mashabiki. Kwa hiyo alikuwa na mpango wa kuachia hiyo EP, lakini tukaona yuko kimya, tukujua kwamba nini hasa ameplani kufanya. Sasa finally ni kwamba ANJELLA mwenyewe ameamua sasa ile ahadi yake ya kuachia EP sasa imekamilika na ana mpango wa kuachia hiyo EP hivi karibuni. Hatujajua kwamba EP ya ANJELLA itakuwa na ngoma ngapi, yani extended playlist, hatujajua kwamba itakuwa na ngoma ngapi au namna gani vipi na ataachia lini, lakini obvious, sorry, ni kwamba ameahidi kwamba siku ambayo ataachia ni kwamba ameshaitangaza, kwa hiyo tunaisikilizia. Itakuwa ni siku ambayo ni kabla ya kwenda kuperform katika show ya kule show ya kwenda kule Mtwara, kwa sababu nafahamu kwamba ANJELLA naye pia ataongozana na Ibra kwenda kuperform kule Mtwara. So EP ya ANJELLA nadhani itatangulia obviously kutokana na hivyo vigezo. So tumeangalia hapa ANJELLA mwenyewe ameamua atangaze kupitia ukurasa wake wa Instagram. Oh, sorry, hii itakuwa ni baada ya kurudi, yani akishaenda akirudi, maana yake show inafanyika tarehe 27, EP yake ametangaza kwamba itatoka mwezi Disemba. Lakini show ya Ibra ya kwenda kule na Ngwanda sijaona Mtwara itafanyika mnamo tarehe 27 mwezi huu hapa wa 11. So ni habari njema kwa mashabiki wa ANJELLA kwa sababu nafahamu kwamba ANJELLA naye pia amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mashabiki wengi kiasi fulani hivi, tofauti kabisa na vile watu walivyokuwa wanategemea kwamba mambo yatakuwaje. So ni kwamba kwa sasa hivi bwana ANJELLA bwana anakimbiza, ana mashabiki kibao na watu wengi sana sasa hivi wamefurahia kusikia kwamba ANJELLA ana mpango wa kuja na hiyo EP yake hivi karibuni. Sasa kwa mujibu wa page tofauti tofauti huko mitandaoni, ANJELLA bwana siku ya jana aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika kwamba tarehe 5 Disemba 2021 extended playlist alert, alafu akaweka pale chini kwamba saa itakuwaje. Ameuliza hivyo mashabiki. So ni kwamba watu wengi sana wameandika kuhusiana na hiyo situation nzima ya ANJELLA kutoa EP yake. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba nyota wa muziki wa kizazi kipya kutoka lebo ya Konde Gang, msanii ANJELLA ametangaza rasmi ujio wa extended playlist yake, yani EP yake mpya, na itakuwa ni EP yake ya kwanza tangu aanze mziki. ANJELLA ambaye hupenda kujiita The Black Angel ameshare taarifa hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story yake kwa kuandika tarehe rasmi ya kutoka kwa EP hiyo, ambapo hajaweka wazi ameipa jina gani, lakini tarehe itakuwa ni tarehe 5 Disemba mwaka huu hapa 2021. Ameandika hivyo ANJELLA ikiwa tayari ana miezi 8 tangu atambulishwe rasmi Machi 11 mwaka huu hapa. Lebo yake ya Konde Gang kwenye tasnia hii ya mziki nchini. ANJELLA tayari ana jumla ya ngoma 4, nazo ni kama Nobody, Nobody Remix na Sina Bahati.
So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Bwana ANJELLA ana miezi 11 lakini ameachia ngoma zake 4 tu na tayari jina lake limeshakuwa kubwa kama tunavyoona. Hii tu inaonyesha jinsi gani management yake inavyofanya kazi vyema katika suala zima la kazi zake kutangaza na kumtangaza yeye kama msanii. So ukiachana hilo, pia vile vile kuna page nyingine hapo ameandika kwamba First Lady wa lebo ya Konde Music Worldwide ANJELLA TZ ametangaza kuachia EP yake ambayo bado hajatambulisha jina, lakini itakuwa ni EP yake ya kwanza kabisa toka aingie katika soko la muziki. ANJELLA ametoa taarifa hiyo kupitia Insta story yake kwa kuandika tarehe ya kuachiwa EP hiyo pamoja na kuweka wazi taarifa hiyo. ANJELLA hajataja jina la EP hiyo wala idadi ya nyimbo zitakazokuwepo katika EP hiyo ya bibie ANJELLA. So hii ni big news kiukweli, maana hii bwana ni kwamba imesambaa. Yani hii posti bwana imesambaa kweli kweli huko mitandaoni, kila sehemu ukipita utakutana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page nyingine hapa ameandika kwamba msanii ANJELLA kutoka lebo ya Konde Gang ametangaza kuachia EP yake tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka huu 2021, ambayo bado hajaweka wazi jina halisi la EP hiyo wala hajataja idadi ya nyimbo zitakuwa ngapi zitakuwa zinapatikana katika EP hiyo. ANJELLA ameshare taarifa hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ambapo ameposti maneno yanayosomeka tarehe 5 Disemba 2021 extended playlist. Je, msanii gani ungependa kumsikia kwenye EP hiyo? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba katika EP nyingi sana za wasanii hapa Bongo, obviously utakuwa na kutakuwaga kuna kuwemo na collab kadhaa. Sasa wewe unahisi kwamba msanii gani ungependa umsikie katika EP ya ANJELLA the Black Angel kutoka pale Konde Gang? So hii ni habari nzito, habari nzuri pia kwa mashabiki wote wa ANJELLA na mashabiki wa Konde Gang, Konde Music Worldwide. Ni kwamba ni kitu kizuri kiukweli, na watu walikuwa wanamsubiria ANJELLA kwa muda mrefu sana, kwa sababu juzi tu hapa tulimsikia Juma Lokole alikuwa anauliza kwamba ANJELLA yuko wapi, mbona amepoa na vitu vingine kama hivyo. Unajua tena kashfa zilishaanza kwa sababu kutokana na ushindani uliopo katika game hii hapa ya Bongo Flava, obviously lazima mambo kama hayo tutayasikia. Sasa ANJELLA bwana ameamua aje na EP kama alivyoahidi. Alitaka atoe album, lakini kwa ushauri wa mashabiki zake nadhani pia na management yake wameamua kwamba asitoe album kwa sababu album mwaka huu zimeshatoka nyingi kubwa, basi yeye atoe EP na kuna uhakika wa kufanya vizuri. So kwa mujibu wa wewe mwenyewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Unaweza ukaweka na wewe pia maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.